Habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kuimarisha operesheni zake dhidi ya uhalifu na wahalifu. Operesheni hizo zimepata mafanikio makubwa ikiwemo kuwakamata watuhumiwa wa matukio ya mauaji ambayo yametokea katika wilaya ya Kilombero na wilaya ya Kilosa kati ya mwezi Mei 26 mwaka huu na Juni 2, 2024. Kama mtakumbuka, kumekuwa na matukio matatu ya mauaji katika hizo wilaya. Kwa hiyo miongoni mwa watuhumiwa ambao wamekamatwa ni Eric Maguru Elias, huyu yeye ana umri wa miaka 33, ni mkulima mkazi wa Miembeni eneo la Mlimba. Yeye alikamatwa Juni 2 mwaka huu baada ya kutuhumiwa kumuua kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili mtoto wake wa kufikia anaitwa Johnson Eniat Ngonyani mwenye umri wa miaka 6. Yeye huyu alimchinja mtoto na akatenganisha kichwa, lakini pia akawa ametenganisha na viungo vingine, viganja vya mikono pamoja na sehemu za siri kwa maana ya uume na viambatanisho vyake. Kwa hiyo mtuhumiwa alimuua mtoto huyo na akamnyofoa baadhi ya viungo ambavyo ni kichwa, viungo vya uzazi kwa maana ya uume na kukata viganja vyote viwili. Hili tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 6 2024 usiku katika kitongoji cha Kigamboni, kijiji cha Mwembeni, kata ya Mlimba, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikamatwa kutokana na taarifa nzuri za raia wema, ambapo baada ya kuhojiwa alihojiwa na kukiri kufanya mauaji hayo na akatoa ushirikiano kwa kwenda kuonyesha sehemu alikoficha hivyo viungo. Kwa hiyo siku ya jana tarehe 3 mwezi wa 6 hivyo viungo vimepatikana kwa maana ya kichwa, viganja viwili vya mikono pamoja na zile sehemu za uume alizokuwa amezikata. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni uchunguzi wa vinasaba, uchunguzi wa kisayansi wa kukamilisha na kuchukua hatua zingine. Lakini wakati huo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Jovina Steven Mwakie. Yeye huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Mang'ula A kwa tuhuma za kula njama na kumuua mume wake wa ndoa. Hili tukio limetokea na lenyewe Juni, kwa maana mwezi wa 6 tarehe 1 2024 usiku katika kitongoji cha Gengeni, kijiji cha Mang'ula A, kata ya Mang'ula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, ambapo mwalimu aitwaye Christian Revocatus Tungaraza mwenye umri wa miaka 39, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Siginali, yeye aliuawa kwa kupigwa na kitu butu wakati akiwa amelala ndani ya nyumba yake, yeye pamoja na mke wake na watoto wao wawili. Lakini aliyekufa ni yeye, aliyepigwa ni yeye. Upelelezi zaidi hapo unaendelea wa kuwatafuta, kuwakamata watuhumiwa wengine ambao walishirikiana mauaji na huyo mwanamama. Sema huyu ni mke wa ndoa na wamekaa naye, wamezaa watoto watatu, lakini wamekuwa na changamoto ya mgogoro kwenye ndoa yao kwa kipindi chote ambacho wameishi. Kwa hiyo ni mke wa ndoa.
Afande, tunaona kuna matukio hayo ya kama hilo la mtoto wa kusikiwa kukatwa, kuna tukio lingine pia liliripotiwa hapo nyuma, pengine shida ni nini?
Shida ndio maana nimesema kwamba jamii ichukue wajibu wake, na hasa kwenye ngazi ya familia. Jamii inayo wajibu mkubwa sana wa kusimamia maadili. Sasa hivi kuna ukengeufu mkubwa wa maadili kutoka kwa watu mbalimbali, hasa kwenye jamii huko. Kwa hiyo kama tukirudi kwenye jamii, ngazi ya jamii, madhehebu ya dini, lakini wanafamilia wenyewe, taasisi zetu za elimu kusimamia swala au mafundisho ya maadili, tunaweza tukaepukana na haya matukio ambayo kimsingi ni matukio ya ukatili. Lakini bila kusimamia maadili, haya matukio yataendelea kuwa yanatokea siku hadi siku.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kamanda, kama mimi nilikuwa napenda jambo moja kwamba mara nyingi hususan katika tukio la awali ambalo umetutajia, inaonekana kwamba kuna imani za kishirikina ambazo zinachukua nafasi.
Kamanda, samahani.
Sasa jeshi la polisi labda linachukua hatua gani kwa kupambana na hizi imani za kishirikina? Hususan inaelezwa kwamba kuna watu wanaitwa wataalamu waganga wa kienyeji hao ambao mara nyingi wanakuwa ndio chachu ya kusababisha matukio kama hayo. Mnachukulia hatua gani kwa namna moja na nyingine?
Jeshi la polisi lilishajipambanua siku nyingi tu kupitia kamisheni yake ya polisi jamii. Sisi jeshi la polisi tumesambaza wakaguzi wa kata kwenye kata zote. Mkoa wetu kwa mfano una kata 214. Tuna wakaguzi wa kata wenye cheo cha wakaguzi nyota moja 207, lakini tunao askari wengine wa vyeo mbalimbali 7. Kwa hiyo unaona eneo letu la mkoa wetu wa Morogoro Lina wakaguzi wa kata ambao kazi yao ni kuendelea kuelimisha jamii. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuelimisha jamii kuachana na hizi imani za kishirikina kwa sababu zinaleta matendo mabaya kama haya. Lakini la pili ni kuendelea kuwasaka. Tumekuwa na msako, tumekuwa na operation dhidi ya waganga wa kienyeji ambao wanaendekeza hizi imani za kishirikina, watu wanaitwa lambalamba na wale kamchape. Tumekuwa na operation karibia nchi nzima, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na wapi kote kule tumefanya hizo operation za pamoja dhidi ya hao, kwa sababu madhara yao ni makubwa, hata kwenye yale matukio ya mauaji yale yanayohusiana imani za kishirikina, hao waganga wanashiriki sana. Kwa hiyo mkakati wa jeshi la polisi ni elimu, lakini pili ni kuendelea kupambana na wanapokuwa wanakamatwa wanafikishwa kwenye vyombo vya kisheria, mahakama, kusudi waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa ujumla, uchunguzi wa matukio haya unakamilishwa haraka iwezekanavyo kwa ajili ya maamuzi mengine kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito tu kwa wananchi kuchukua tahadhari mbalimbali dhidi ya wenza wao katika maisha. Matukio haya yote ambayo nimeyataja hapo juu yamesababishwa na sababu kadhaa wa kadha, ikiwemo imani za kishirikina, tamaa ya mali na migogoro ya kifamilia. Jamii ichukue jukumu la msingi la kusimamia maadili ya watu wake ili kuepukana na matukio haya mabaya ya ukatili. Jeshi la Polisi kwa mara nyingine tena linawashukuru sana wananchi ambao wamesaidia kwa kubadilishana taarifa na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa. Bila wao tusingeweza kupata mafanikio kwenye hizi kesi ambazo.